Niko kitete, niko kitete kama chuma cha pua. Manake ni nini? Tukianza kuhesabu one by one, tukianza kuhesabu one by one, kuanzia 1965 mpaka saa hii, Western tuko na problem kubwa sana. Tumekula shida mno, na kwa saa hizi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutunukiwa Bwana George Natembeya. Bwana George Natembeya sio mtu wa kutishwa tishwa rahisi rahisi vile Ichung'wah anafikiria. Wewe kukuwa majority leader haimaanishi ukuwe na matusi mingi, na kiongozi mzuri haifai kuwa na matusi, ndugu yangu. Sasa wewe ni kiongozi lakini unamtukana kiongozi mwenzako, una expect raia naye wafanye nini? Wakuheshimu ama pia wewe wakutukane? Pole sana kwa yale matusi ambayo uliletea kiongozi wetu wa Western Region Bwana George Natembeya. Una bahati mno, sisi ni Waluhya, watu wa Mulembe, hatuna maneno mengi. Una bahati mno kwa kutukana mtu wetu. Tukiona hivi hivi, tunakuachia Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye atakuandama. Utaenda ufanyie kwingine kwa jamii ingine, utaona cha mtema kuni. Sisi tukihesabu kuanzia nyuma, viongozi wenye wamekuwa na viongozi wa sahizi na kiongozi Bwana George Natembeya, tulikuwa na pengo kubwa mno. Na viongozi wetu wa nyuma nyuma wenye waliwacha na wenye wako wangali wanaendelea, ni heri wenye waliacha mambo ya politics kuliko wenye wako na wamezeeka. Na mimi nyuma nyuma, ama wakati ya enzi ya Moi, nilikuwa nafikiria mzee ana busara zake, kumbe mjinga pia anazeeka. Mheshimiwa Bwana Musikari Kombo ametoka kwa politics na heshima zake kabisa. Mheshimiwa Bwana Fred Kumo ameheshimika na siasa zake. Hata Mheshimiwa Bwana Dr. Eseli ako na heshima zake. Lakini kuna viongozi wengine hawana heshima kabisa. Wakati waliingia kwa hii uongozi, 1970s, 1980s, 1990s, hawana heshima na hawana mfuto ya kufuta wenzao. Na ndiyo maana nimewaambia mwamba ngozi hufuta miguuni pake. Chambilejo, wewe kama kiongozi hautaki kusikia la mwatini wala mteka maji msikitini. Mwaka ikifika unaanza kutembea tembea kwa kuomba ati, "Oh, sijui mnataka mnipatie kura, mnirejeshe tena, niende nimfanyie maendeleo." Maendeleo gani kwa miaka 30 yenye wamekutuma huko hauleti?
Ndio saizi unataka tuende ulete maendeleo? Wakati ya kinanga Masinde Muliro, wakinanga George Captain, wakinanga Wamalwa Kijana, wakinanga Henry Kere, kulikuwa na maendeleo. Kulikuwa na maendeleo mno, na hatujui ule mwenye atafaa kiatu ya Wamalwa. Tulikuwa tunajiuliza atakuwa nani, lakini saa hizi Simba imefika, inaitwa Bwana George Natembeya, ndiye imefaa kiatu ya Wamalwa Kijana. Yeye saa hii ndiyo tumeweka mbele, kifua mbele. Yeye ndiye anatutabiri kimaendeleo. Yeye ndiye anatutabiria umaskini vile utakuja na kimaendeleo vile inafaa ikuje. Lakini hao wengine tumenawa mikono, hatuna lolote ya kusimama nao. Kitu ya kwanza, wenyewe hawana heshima kwa kiongozi mwenzake, hana heshima kwa kiongozi mwenzake, anamtukana hadharani mbele ya Mheshimiwa Rais, anamkashifu hadharani mbele ya Mheshimiwa Rais. Hata ukiangalia Mheshimiwa Rais mwenyewe aliona tu akanyamaza, akatulia tulia, akasema huku Western hakuna maendeleo. Imagine njia yenye napita kwa kinanga spika kutoka Nalondo mpaka Msese mpaka Chwele. Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, nakupa pongezi sana. Ilikuwa imekufinya hilo jambo, ukaambia Mheshimiwa Rais, na sio kupenda kwako kwa kusimama tena. Yaani ulitumia mafumbo sana, kumbe akili yako iko mbali, inaona mbali, kwa kusema huyu contractor pia achukuliwe hatua. Hapana, sio contractor. Ule mwenye anakupika kitole yuko nyuma, inapita kwa kina spika. Yani ni aibu kubwa hiyo barabara. Hata wakati ulikuwa umeanzisha ingeenda within 3 months, imepita mpaka Msese, lakini ni aibu sana, ni aibu mno. Ingekuwa kwa kaunti ya Bwana George Natembeya, ingekuwa imepita through. Lakini Mswahili anasema mwacha mila si mtumwa. Na sisi tunakupatia 100%. Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, hata ukisubutu tu ukuje tu kwa independent, saa 12 asubuhi umepita. Ukikujia kwa TAP saa 12 asubuhi umepita. Usipo campaign, tutakulazimisha kukukampenia mpaka upite. Yaani hata ukikaa tu kwa boma lako, sisi tunakupigia kampeni mpaka upite, kwa maana tumeona mafanikio yako. Yaani wewe unaona mbele kama Bwana George Natembeya. Wewe unaona mbele kama Jack Wanami Wamboka, mjumbe wa Bumula. Nyinyi ni watu wa maono. Nyinyi ni watu wa kumaanisha, hamupatishi. Sana watu wengine hao wenye wanatuletea uongo uongo, mpaka wanapatia rais uongo, mpaka mzee Dominic, mzee mwenye amezeeka, babangu huyu, mimi namuita babangu sababu yeye na babangu walitahiri mwaka mmoja, ni Wakinyike wote. Huyo ni babangu, huyo sio babu yangu, ni babangu.
Ni Mkinyigeu na baba yangu alikuwa Mkinyigeu. Huyo mzee Mungu amuongeze miaka, ana heshima zake. Mpaka akaomba Kisiwa wa extend Kisiwa Technical, na ambapo tuko na mheshimiwa hapo speaker, na tuko na prime minister. Hatuko serious jamani, viongozi wa Western. I can't believe hatuko serious. Mpaka wewe Majimbo ukaongeza hii parapara, hii parapara. Haki ya Mungu, walai, Mungu akupende kabisa, na Mungu apende huyo mzee, na Mungu apende Bwana George Natembeya. Mheshimiwa Rais, hawa viongozi wanakutanganya, wanakutanganya kabisa. We sio muongo na kushikia nguo, lakini hawa ni wauni, ni wauni. Western tunajua ni wauni, wanatapeli watu wa Western na wanakuletea wewe uongo ili ukosane na raia wa Western. Sasa kiongozi mwenye tunaona ni tegemeo letu ni George Natembeya, Eugene Wamalwa, George Wajackoyah, Majimbo Kalasinga, Zakaria Barasa, Jack Wanami Wamboka na Bwana Seneta. Mpaka Pan Paper imesimika, haiongei. Nzoia haisimiki, ni hao wauni tu ndio wanahusika. Malakisi ilisimika, Kitinda ilisimika, ni hao hao tu. Kwani chameni, kumbe masomo mengi ndiyo kuharibu. Yaani hii definition ya ulaghai walitoa wapi? Kusema ukweli, sisi Western, Mungu atuhurumie, Mungu atuhurumie. Na si kwa kusema ati mtandaoni ati mtu kwanza mtu mwenye anasema mtu kama nini huyu Waluke huyu akisema ati mtandaoni ati mtu akiongea mbaya sijui mtandaoni. Kusema ukweli, wewe Waluke hata hauna adabu, hauna adabu kabisa. Sisi tulisimama na wewe 07 wakati ulipita kura, kura zako zikaenda nyuma kando, wakati walikuwa wanakukata mapanga, sisi marisasi karibu tuuawe hapa nini, hapa nini, hapa Nabuyole, sababu yako, tuko nyuma yako. Hata hauna aibu. Ungeambia rais ukweli, hauna aibu kabisa, Mr. Waluke. Tulisimama na wewe 07 lakini hauna aibu. Hata walifanya vizuri wakakawa Sirisia ikaruti huko, hii aibu upeleke huko. Wewe mwenyewe umejisahau, wananchi ndio walikupitisha, tena unaanza kuthreat wananchi. Wakati ulikuwa umeshikwa na kesi ya mahindi, hata hiyo rais anajua, mpaka mtandaoni ikaanza kutembezwa kuchangachanga, wananchi wakasimama na wewe, wakasema kura hakuna kupikwa Sirisia mpaka wakati utatoka gereza. Ulikuwa umepikwa 60 and 60 plus ndani ya gereza, lakini saa hii unaanza kukashifu wananchi. Kweli jamani? Wewe mwenyewe ukiheshimika, ukijipa heshima, hautaona mwananchi wowote kwa mtandao akikuletea matusi ama akiposti vitu mbaya mbaya. Atakuwa anaposti tu vitu vizuri. Kitu ya kwanza, wewe mwenyewe jiheshimu, ndipo mwananchi akuheshimu. Deal na wananchi vizuri, muache kuzembea kazini, muache kulaghai wananchi, mrespect mali ya serikali, wananchi waone mafanikio yenu.
Waone mapato yenu, waone kama sub county yako ikiwa inang'ara. Mtoe umaskini kwa masub county, mtoe maskini kwa kaunti zenu, muambiwe ukweli, na hamtaki kuambia ukweli. Oh, mnaanza kutanganya rais, oh, sisi tumefanya hivi, oh, huku tumepika, imetulia. Mwapila waena siaola, bora sa bung'ali. Mwapile waena siaolile. Echokhana namukhube abe efwefwe, namwe namube abe rais, ili nywenye bali munyole bilio bamuwelesie, na wananchi benywe khabakona enjala tawe. Bola sa bung'ali, mubole sa rais bung'ali, muli efwefwe khwakhubeyile muta kumuleyi, mala efwefwe khwakilile wananchi khabakhuchukia, efwefwe khwakilile wananchi bakhuchukia efwe nenawe, mala ewe soli mukora ta, efwe nifwe bakora. Lakini rais ali mukora ta. President hayuko mkora. Nimtanganyie nini nyinyi? Afadhali niseme tu ukweli. President sio mkora, ila wadogo wake ndio wakora. Kuanzia kwa ma MPs, kwa magavana, kwa ma CS, mpaka kwa speaker. Nyinyi wote ni wakora. Hamwambii president ukweli. Mkiamka asubuhi ni kupigana vita nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Mkiamka asubuhi kwenda kwa matanga mnatusiana. Nyinyi Waluhya, siku gani mtakuwa na akili? Badala jamii ya Mulembe mshikane. Western Region mshikane, muongee lugha moja. Ni matusi tu, ni matusi tu. Nyinyi wenyewe viongozi mkitusiana hivyo, sisi raia tutafanya nini? Mnataka mkitusiana sisi tukuwe na hasira tupigane? Na ambapo watoto wenu hawako hapo, mmeficha watoto wenu. Leta watoto wenu hapo, muwasimamishe hapo kwa hiyo jukwaa. Mkitusiana watoto wenu pia wanatusiana. Msije mkatuletea sisi mambo ya upumbavu, mambo ya kihuni, nyinyi mnatusiana huko na sisi tunapigana tuumizane. Tuambiane tu ukweli. George, nakuheshimu sana. Majimbo, nakuheshimu sana. Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, nakuheshimu sana. Zakaria Barasa, nakuheshimu sana. Eugene, nakuheshimu. George Wajackoyah, nakuheshimu. Jack Wamboka, nakuheshimu. Hata Mr. Wangamati nilikuwa nakuheshimu. Lakini wewe mwenyewe ukapotea kitoko, ukasema ati sijui wakati ulianguka kura ukaenda Nairobi kupika maandazi. Hiyo kitu ilikupotezea wakati. Na 2027 usiposimama vizuri, hautapita ugavana. Rudi tu huku nyuma, kuja kwa TAP, uuze sera zako. Tumeona mbele sisi, ukuje, kuje pole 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 pole, tumekuonea mbali. Asanteni sana Waluhya.